Industry could be worth much as 7.1 billion by the year 2023.
Abby.
Now, why should Kenya be left behind? Why can't we plant this plant
Abby.
Abe dada.
and then come out of this issue of borrowing
Nakuita kuja hapa.
Sawa.
and then emancipate our children and people from poverty for industrial purposes,
Abe dada.
Naomba uniletee maji.
for medicinal purposes, and for export purposes? Because there are a lot of good things that come out of this plant. I have never smoked, but I intend to smoke that day when I'm elected as president. As soon as I'm sworn in, I will smoke the first joint.
Asante.
Have you spoken to your doctor about this?
I've never smoked.
Forget about the economic side of this, about the
Una glass chafu.
No, I've never smoked.
health side of it.
I've never smoked, but I will smoke on that day, and I will invite everyone in State House to come and smoke so that we can see,
Abby, what's going on?
Amuna dada, mimi sijapiga honi.
we can purify that State House and purify
Go back to the kitchen.
Kitchen.
KICC and go to Parliament and then purify it from these dangerous criminals who have been looting this country.
Abby, unatumia nini hivi?
You want to smoke the nation.
Karibuni, yani nakuambia usikii.
That's what you're calling for.
Well, that would be the purification side of it.
Nenda jikoni. Kakae jikoni huko.
A smoking nation.
Sawa dada, naenda.
Not a smoking nation. I'm saying I'm going to celebrate because we are going to make money out of it.
Celebrate by smoking?
Yes, definitely.
Abby, nakuomba uniletee begi. Begi unaletea nini?
Amuna dada, mimi nimekuja kukwambia unipe nauli.
Nauli ya kwenda wapi?
Mimi nataka kwenda Kenya.
Una passport wewe, hata una visa yenyewe ya kwenda Kenya.
Mimi nimesikia Wajackoyah anasema akichaguliwa kuwa rais wa Kenya ataruhusu bangi.
Kwani wewe unavuta bangi Ebi?
Eh, dada, sasa mimi nitafanyaje kazi bila muzuka, bila vibe?
Na watoto wangu hapa nyumbani.
Eh, ndio vibe hilo. Mimi hapa kuliko kuendelea kufanya hapa kazi kila siku. Sawa. Alafu kamshahara kenye kadogo. Bora niende Kenya nikamchague Wajackoyah, umeelewa, apite ili mimi niweze kulima bangi pale Kenya, nifanye biashara.
Lakini wewe sio Mkenya, huwezi piga kura. Wewe sio Mkenya, wewe ni Mtanzania. Watanzania wapigi kura Kenya.
Ndio maana anasafiri. Wajackoyah kashasema hivi, wakimchagua joint ya kwanza anaita watu, anaenda kuvuta nao. Na mimi kwanza hapa nilipo nataka niwahi ka joint ka kwanza.
Wewe sio Mkenya, hata huwezi mpigia Wajackoyah kura. Mtanzania haruhusiwi kupiga kura Kenya. Wewe umefikiria kweli akili yako iko timamu? Uko sawa? Hebu rudi jikoni lakini usinipe stress.
Dada, unanipa nauli au unipi?
Unamwongelesha nani hivi? Bitoke, mimi bosi wako nakwambia urudi jikoni, rudisha begi yako jikoni na sitaki tena unipe stress. Nina kazi nyingi sana ya kufanya. Unasikia?
Kama unipi, natembea kwa mguu kurariki hapa nilipo nina harusi tu. Ngoja niende Kenya nikavute bangi na Wajackoyah, ka joint na kawaya.
Ebi, Ebi rudi hapa.